Tuko katika dunia ya kidijitali. Mimi nishahama kwenye medical profession katika utendaji, sasa niko kwenye management ya sekta ya mawasiliano. Bila mifumo hatutoki. Tuna vikao vingi, ni vizuri kuonana physically, lazima tusalimiane, lakini msisahau virtual meeting. Na natamani kwenye vikao vyetu, kwa sababu yuko kwa niaba ya katibu mkuu kakaangu Ibrahim Mahumi, tuna eGA. eGA ni taasisi ya serikali inahusiana na masuala yote ya mifumo, lakini pia wameenda mbali zaidi, wametengeneza mtandao kwa ajili ya mikutano ya serikali. Uwezo tunao, vijana wetu wa ndani wamefanya kazi kubwa, wametengeneza mifumo mbalimbali ya ndani, kwa maana mifumo yote ya Wizara ya Fedha, ukisikia GPG, ukisikia GoTHOMIS, ukisema FAS, wako waasisi wa hivyo vitu, lakini ni watu wa ndani kwa kupitia wadau mbalimbali. Kwa hiyo lazima ni recognize uwepo wa wadau ambao walituwezesha mpaka hapa. Nimeona mabango pale mengi ya wadau, tumefanya nao kazi kwa karibu. Kwa hiyo kwanza lazima tuwe na mifumo inayosomana, inaoana. Ni kama vile umefungua benki akaunti yoyote ya benki yoyote popote, call it CRDB, NBC, NMB, unaweka hela yako pale, lakini unaenda kutoa katika tawi lolote, una identity yako. Kwa hiyo vitu vinasomana. Kwa hiyo na sisi katika maazimio yetu lazima tu enhance matumizi ya mifumo. Kama sio mifumo, maisha yetu yangekuwa very complex. Mtakumbuka tumetoka na mambo ya PlanRep mpaka sasa imekuwa recognized, waasisi wa PlanRep wapo. Tulikuwa kila mwezi, kila mwaka, sisi tuko Wizara ya Afya, makundi kwa makundi, tunaishia kule kunaitwaje pale huku Kijitonyama, Sinza. Sinza ukienda tumejaa watu wa Wizara ya Afya wote, kadi mbalimbali, tuko kwenye vigrupu grupu. Tunafanya kazi, jioni mnakula nyama choma, mna relax, lakini full of stress. Kwa hiyo kumbe sasa hivi tunaweza kufanya kwa kupitia mfumo ukiwa kokote ulipo, na watu wa TAMISEMI wakaona, watu wa mikoa wakaona, lakini pia Wizara ya Fedha mwisho wake wakaendorse. Kwa hiyo kuna a lot of improvement kupitia mifumo, na ili mifumo ifanye kazi, njia kuu ya barabara ni mkongo wa taifa wa mawasiliano ambao tunauita kama National ICT Broadband Backbone, ambao sasa hivi ndio ajenda yetu.